Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
ni siku ya Alhamisi tena.
this is another Thursday.
Mungu ametuwezesha, ametuleta tena.
God has enabled us. He has brought us again.
Uzima tulio nao unatoka kwake.
The life we have comes from Him.
Yeye ndiye hutuamsha tena hutupa kushinda.
He is the one waking us up and giving us a good day.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ndiye hutuamsha yeye, tena ndiye hutuwezesha.
He is the one waking us up, again enabling us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vizuizi vingi sana ambako vingekuzuia hata usije kwa kanisani hapa, lakini Mungu hivyo vyote ameondoa kwa maombi ya mtumishi wa Mungu.
There are so many obstacles that would have hindered you not to come to church here. But God has removed all that by the prayers of the servant of God.
Ameondoa kila kikwazo ili uje kanisani
He has removed all the offenses to stop you from coming to church, to listen.
usikilize, maana hatuji hapa bure.
Because you don't come here in vain.
Ujumbe huo umeshatumwa mapema
The message has been sent already in his servant.
ndani ya mtumishi wake, unangoja wenye kusikiliza.
It's waiting for the listeners.
Tuwe na ile njaa ya kusikiliza, tuwe na ile njaa ya kusikiliza, maana Mungu hakutuleta hapa bure, ametuleta akiwa na makusudi, atuokoe, atuponye, atubariki, atuweke huru.
Let's be hungry to listen. And be hungry to listen. Because God never brought us here in vain. He has brought us here with an intention to save us and heal us and bless us and deliver us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na maneno hayo yote yako ndani ya mtumishi wa Mungu.
And all that is hidden in the servant of God.
Ile njaa ulio nayo, haja ulio nayo iko ndani ya yale mafundisho.
The hunger you have, the desires you have, are treasured in the teachings.
Sasa uwe na njaa na kule kusikiliza, uwe na njaa na kule kusikiliza, upende kule kusikiliza, maana kila unachokihitaji kiko ndani ya mafundisho.
So be hungry to listen. Be hungry to listen. Love to listen. Because all you need is hidden in the teachings.
Mafundisho ndio yanakuonyesha unakosa hili kwa nini, hupati hili kwa nini, unakosa hili kwa nini, hupati hili kwa nini.
The teachings are what will show you. You are missing this, why? Why don't you attain this? Why are you missing this? Why don't you receive this?
Mafundisho ukisikiliza, ukitoka hapo unajua, Mungu amenikumbusha, kumbe naenda kinyume mahali hapa, naenda kinyume mahali hapa.
The teachings. When you listen and leave this area, you know, so God has reminded me truly, I'm going contrary in this area. I'm going contrary in this area.
Unaenda kurekebisha njia zako.
You'll go and amend your ways.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya maombi, siku ya maombi.
So this is a day of prayers. A day of prayers.
Jioni hii
This evening,
Mungu ametayarisha neno, na kabla hatujaenda kwa maombi,
God has prepared a word. And before we go for prayers,
atuongoze, atuelekeze.
let him lead us and direct us.
Tukienda magotini, tunaenda kuomba neno ambalo
When we go down on knees, we go praying upon the word God
Mungu amelitayarisha ndani ya mtumishi wake.
has prepared in his servant.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo naamini kule kuja kwako hukuja bure.
So, I believe you are coming. You never came in vain.
Mungu ana makusudi, Mungu ana makusudi.
God has an intention. God has an intention.
Uwe tayari.
Be ready.
Bwana mtumishi yuko tayari, anaenda kunena na sisi jioni ya leo, atuambie kila neno ambalo Mungu wa mwanzilishi ameliweka ndani yake.
Because the servant of God is ready. He is going to minister to us this particular evening and tell us every word God of the founder mother has set in him.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi alilokupa jioni ya leo.
Welcome the servant of God. You talk to us. You tell us every word God of the founder mother has given you this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Jioni njema tena Mungu wetu ametupa.
Another good evening our God has granted us with.
Tangu jana ametulinda,
From yesterday, he has secured us,
kutupa usiku mwema, kutupa mchana mwema.
given us a good night. He has given us a good day.
Rehema zake zimetufikisha
His mercies have made us rich
kuona masaa haya ya siku ya leo.
to see these hours this day.
Somee Yohana 8 kuanzia 3 teremke hapo chini.
Read for us John 8:3 downwards.
Mwanamke huyu anaishi,
This woman living,
habari za Yesu anazisikia kwamba anaweza kuokoa hata kama una nguvu gani mbaya za dhambi,
she heard about Jesus, that he can save whatever evil force of sin you have.
lakini
But
leo ameshikwa,
today she has been caught on act.
njia anaijua,
She knows the way forward.
anajua kwa kukimbilia ni wapi,
She knows the place to refuge.
ni kwa Yesu.
Only to Jesus.
Hayakuandikwa hapa bure, ni kwa wewe na mimi,
It wasn't written in vain. It's upon you and I.
kwa wewe na mimi.
For the sake of you and I.
Sio Mkristo uishie kanisani.
Don't be a Christian living in church.
Matendo yako unayajua mwenyewe, misemo yako waijua mwenyewe, njia zako wazijua mwenyewe,
Your works you know very well. Your utterances, you know them very well. Your ways, you know them very well.
lakini wangoja hukumu imekuja,
But you're waiting for the judgment to come.
wangoja mwili hauna amani.
You're waiting for no peace in the body.
Mawe hayo ndio unakimbilia Mungu.
Those are the stones. That's when you refuge to God.
Heri yule aliye na hofu ya Mungu, anayejaliwa toba ya kumrudia Mungu.
Blessed is one with the fear of God, who is enabled the repentance to return unto God.
Shida iko, shida hakuna, anakufanikiwa, kufanikiwa hakujaja, ana hofu ya Mungu ya kumkimbilia yeye.
Whether there's a problem, no problem, he has succeeded or not, he has the fear to return unto him, God.
Huyo mtu kama huyo ana heri, anajua kweli mimi hata nijapolaumika au sijalaumika, lakini njia yangu hii si ya haki.
Such a person is blessed. He knows truly for me, though I'm blamed or I'm not blamed, but this way is not righteous.
Ana toba ya kumkimbilia Mungu.
He has the repentance to return unto God.
Hangoji mawe yameshikwa.
He doesn't wait for the stones raised.
Mawe ni shida, ni uharibifu, ni kutokuwa na amani.
The stones are problems and destruction. Not having peace.
Kwa sababu amani hamna, ndio unakimbilia Mungu.
Because no peace, now you run unto God.
Kwani kabla hata amani iko, kama ulikuwa na njia mbovu au una njia isiyo ya haki, hapa moyoni mwako hukumu ya Mungu haikuweko.
Before, when peace was there, if you had an evil way, maybe you have an unrighteous way, in your heart, wasn't there the condemnation of God?
Mbona hukumkimbilia Mungu kabla?
Why didn't you refuge to God?
Na yeye anasema mahali pengine, kumbuke Bwana muumba wako siku za ujana wako,
And he says in one area, remember the Lord your creator in the days of your youth, before evil days come unto you.
kabla ya siku mbaya hazijaja. Heri mtu yule ajaliwaye kuwa na hofu ya Mungu ya kumrudia yeye moyoni mwake.
Blessed is that one who is enabled to have the fear of God, to return unto him in his heart.
Hata umetamka yasiyofaa kwa mwenzako, unajaliwa unahukumu, kweli hapo si sawa.
You've uttered ill to your neighbor, but you're enabled to be remorseful and say, no, God forgive me.
Mungu nisamehe. Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Yohana 8:3, teremka hapo chini.
Read for us John 8:3 downwards.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshitaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee hata na wao wa mwisho. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana Yesu, hakuna. Bwana Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Enenda zako, wala usitende dhambi tena.
And the scribes and Pharisees brought unto him a woman taken in adultery, and when they had set her in the midst, they say unto him, Master, this woman was taken in adultery in the very act. Now Moses in the law commanded us that such should be stoned, but what sayest thou? This they said, tempting him, that they might have to accuse him. But Jesus stooped down and with his finger wrote on the ground, as though he heard them not. So when they continued asking him, he lifted up himself and said unto them, He that is without sin among you, let him first cast a stone at her. And again he stooped down and wrote on the ground. And they which heard it, being convicted by their own conscience, went out one by one, beginning at the eldest, even unto the last. And Jesus was left alone, and the woman standing in the midst. When Jesus had lifted up himself and saw none but the woman, he said unto her, Woman, where are those thine accusers? Hath no man condemned thee? She said, No man, Lord. And Jesus said unto her, Neither do I condemn thee.
Go and sin no more.
Amen.
Amen.
Anahubiriwa siku nyingi, Yesu anaokoa.
She has been preached too many days. Jesus saves.
Hata kama una dhambi gani, kama una nguvu gani imekulemea,
Whatever sin you have, whatever evil force you have burdening you.
lakini hakukimbilia kwake.
But she never refused to Jesus.
Leo ni mawe yameshikwa sasa,
Today, stones are there raised,
anatafuta mwili wake yagonge mwili.
seeking to be stoned.
Alijua njia ya Yesu.
She knew the way to Jesus.
Nao kinasema chuo waliposikia hayo,
And the Bible says when he heard this,
dhamiri zao ziliwahukumu
their conscience condemned him.
kwamba kila mmoja alihukumika na dhambi yake pale.
That everybody is condemned by his own sin.
Ndio wewe hujafumaniwa
Fine, you've not been caught on act,
hata si kwa zinaa, lakini si una mawazo haya na mawazo haya, una njia hizi.
not in adultery only, but you have these thoughts with you, you have these thoughts with you, you have these ways.
Kila mmoja akashtakiwa na lake pale, lakini kwa sababu
Everybody was convicted by his own matter, but because
hajapata madhara,
no destruction coming unto him,
hajaona hukumu maishani mwake, hajaona uharibifu maishani mwake,
he has not seen condemnation in life. He has not seen any destruction in life.
hawakujaliwa kutafuta msamaha wa dhambi zao, maana wako salama, hawajafumaniwa.
They were not enabled to seek the forgiveness of their sins because they are saved, they have not been caught.
Na ni leo, hata hii leo hii tuona uongofu mwingine hamuwaoni humu.
And even today, you see some saved people, you don't see them here.
Unapomuona ni kwa sababu shida imempata, kwa sababu mambo yameharibika, kwa sababu biashara haziendi vizuri,
You see them because the problems are there, because things are spoiled, because the business is not moving well.
ndio ataungama mengi, atashirikisha mengi.
Doesn't he confess a lot and share a lot out?
Hawa ni waongofu wanaoifuata sheria yake kwa njia ya matendo, si kwa imani.
These are saved people who follow the law of righteousness in the way of acts, not by faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Wanaoifuata sheria ya haki kwa sababu wameamini hiyo ndio haki, ndio njia ya utakaso.
Who follow the law of righteousness because they believe that is right. That is the way to sanctification.
Mungu alisema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuacha rehema atapata.
God said, one covering his sins will never prosper. But whoso confessed and forsaken will get the mercy.
Na wanaamini hiyo ndio njia ya utakaso,
They believe that is the way to sanctification.
hata kama mwili uko sawa, hata kama hana madhara, tamtafuta Mungu.
Even if the body is very much okay, even if there's no injury, he'll see God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ataijua njia ya kwenda kwa Yesu iko.
He'll know the way to Jesus.
Ndio usiwe hivyo.
That's why don't be that way.
Mwingine alaumika huko, alaumika kule, anatafuta ushahidi, aitwe kamati,
One is blamed all round. He's seeking for witness to come for the committee
afanye kuambiwa wewe kuna hili na wewe kuna hili na wewe kuna hili.
and be told there's this and this for you and you.
Kwa moyoni mwako hukumiki wewe.
In your heart, are you not condemned?
Haleluya.
Hallelujah.
Iwe hawa wanadamu hawa ni punda zinaongea bure hizi punda hizi.
So, all human beings are just faking stories here.
Punda akaongea kwa Balaamu
The ass talked to Balaam
baada ya kuipiga muda mrefu.
after whipping the ass for so many times.
Ikaongea, tangu lini mimi kukutesa hivi?
He talked out, since when could I afflict you this way?
Ndio fahamu zikamjia Balaamu.
That's when the know-how came to Balaam.
Hata punda inaongea.
The ass is talking today.
Wewe dhamiri yako hapo haikuhukumu.
Your conscience, doesn't it convict you?
Wangoja mfupa unauma.
You're waiting for the bone to ache.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi huko sikutafuta ufalme wa mbinguni.
So that way you're not seeking for the kingdom of heaven.
Sikutafuta ufalme wa mbinguni.
You're not seeking the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Wokovu mzuri na mwongofu mzuri ni yule ajaliwaye kuwa na hukumu ya Mungu.
Good salvation, a good saved person is the one who is enabled to have the condemnation of God.
Ana mema, ana amani, lakini moyo wake una hukumu ya Mungu.
Whether he has good things, he has peace, but his heart has the condemnation of God.
Mbona nimetamka haya?
Why have I uttered this?
Anapoona na maneno yamekosesha amani mwingine, moyo wake una hukumu.
Whenever he makes one lack peace, his heart has the condemnation.
Mbona dada amekosa amani?
Why is this sister lacking peace here?
Kwa yale niliyotamka, yeye Mungu samehe.
In what I uttered, God forgive me.
Ikiwa inabidi amwambie nisamehe, nasema nisamehe dada kwa yale ambayo nimekutamka.
If you ought to say sorry, you just say sorry. In what I've uttered unto you, I see with no peace.
Naona huna amani. Kweli sina amani.
Fine, I don't have peace with me.
Sikujengwa pole pole.
I was not edified, sorry.
Maana moyo wake anakurudiwa na hukumu ya Mungu.
Because his heart, he has the condemnation of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Heri mtu yule mwenye hukumu hiyo.
Blessed is one with the condemnation,
Utakuwa mtu wa kutakasika kila siku.
will be one who is sanctified every day.
Lakini kungoja huyo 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 huyo,
But waiting for the actions around you, No, you are a saved person
Wewe ni mwongofu unayeifuata sheria ya haki kwa njia ya matendo.
following the law of righteousness by the way of works.
Wokovu kama huo haupendezi Mungu.
Such a salvation doesn't please God.
Utakosa heri nyingi kwa Mungu na baraka nyingi kwa Mungu,
You will miss so many blessedness from God and so many blessings from God
maana humfuati kwa hiari, kwa imani, kwa hakika.
because you don't follow him willingly, by faith. Certainly,
Mungu hafanyi kazi.
God doesn't work.
Utaona baraka zako si kama wengine, utaona amani yako si kama nyingine,
You'll see your blessings are not like other people. You'll see your peace is not like other people
maana Mungu akikuangalia humfuati kwa pendo.
because God looking at you, you don't follow him with love.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio siwe hivyo.
That's why don't be that type of a person.
Yesu naye akamuuliza, wako wapi waliokushitaki?
Jesus too asked her, where are your accusers?
Akasema hakuna Bwana.
She said, no man around here.
Oh, hakuna aliyethubutu kusema kweli huyu yuko hivi, hata akupige mawe.
Nobody dared to say, to stone you. At least to stone you.
Mimi nami sikuhukumu, enda zako, usifanye dhambi tena.
I too, I can't condemn you. Go thy way, no longer repeat sin.
Wewe mwenyewe unajua kama ni kweli ulishikwa katika ulifumaniwa, unajua.
You know yourself. If it's true, you are caught, you know you are there.
Enda usifanye tena.
Go thy way, no longer commit sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Enda usifanye tena.
Go, no more commit sin.
Lakini kwamba mimi nianze kesi niambie imekuweje na imekuweje.
But for me to start a case here and tell you, you tell me what happened and what happened.
Ni heri sisi tunafanya kesi kila siku.
That's why you are doing the cases here every day.
Kesi tuko nazo humu nyingi nyingi nyingi.
We have the cases here. Right here. So many.
Mtu mmoja tutakaa naye masaa mawili. Je, dada, mtu asiye na hiari umtafute ndio ni kweli, maana hapa ndani hamna cha hukumu.
One person staying for 2 hours. One who is not willing. You need to beat around the bush. Then say it's true, because no condemnation in him.
Ndio hawaingii katika raha kamili.
That's why they're not getting to rest.
Wokovu wa kufanya kubembelezwa,
Salvation to be coaxed around and being sought for.
wa kufanya kutafutiwa. Wewe mwenyewe hata waja hapa ndani huna hukumu.
You know yourself coming, don't you have the condemnation in you?
Hata hiyo kweli anajua kabisa, lakini mpaka mhubiri aanze tena, dada, wajua mashaka kama haya huwa ni hivi, na shida kama hizi hazipati mtu mpaka hivi, na shida hizi kama mpaka mtu awe hivi.
You know the truth very well. But the preacher has to start, you know, sister, this and this, and such a problems don't come in vain. And these ones, you normally do this.
Na je,
Yes.
hata kabla hujaja hukumu, hakuna hukumu ya Mungu ndani.
Before you come, don't you have the condemnation in you?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mhubiri atahubiri amalize ibada tena mpaka saa 12 tagiza.
That's why a preacher will preach after the service. Again till 6 in the evening.
Sasa ni basi, sasa mashauri yameisha.
Now it's enough for the counseling today.
Watu wasio na hiari,
People who are not spontaneous,
wasio na hukumu ya Mungu.
who don't have the condemnation of God.
Angawa mimi nimekuja, langu ni hili na kweli yangu ni hii, ijapo watu wanasema, lakini mimi kweli yangu ndio hii.
At least I've come myself. Mine is this, and this is my truth. Those people speak, but this is my truth.
Ni kweli hili, ni kweli hili.
It's true for this and this.
Hapa nilichengwa na shetani hivi na hivi.
I was enslaved by the devil here. It's true here.
Nisaidieni, mniongoze, mniokoe.
Help me and lead me to salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ungeona hata kazi inakuwa nyepesi.
Now the work could be very easy here.
Saa 9 wahubiri wameenda kupumzika angalau.
And 3 already preachers have gone to rest.
Haleluya.
Hallelujah. What?
Msiwe hivyo, mtakosa baraka nyingi.
Don't be that way. You will miss so many blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi sifurahii watu kama hao.
I'm not happy with such a people.
Kila Jumapili kuhubiri wamebaki huko.
Every Sunday after the preaching, they're here for counseling.
Kila Jumapili kuhubiri wamebaki huko.
Every Sunday remaining for counseling.
Tangu uokoke.
From the time you're saved. No.
Hapana.
No, no, no.
Hata mgeni ataachwa nyuma huko.
A visitor will be set aside.
Ni nini?
What is it?
Hapana.
No, no, no.
Sasa mimi sitaki kuondoka na kaneno.
She says, I don't want to live with any matter here.
Sasa mzigo naachiwa wewe pastor, ukatubu wewe kwa ajili yake yeye si lake.
So the burden is left to a preacher to repent for his sake. It's not upon him.
Yangu nimeyamaliza, maana nimejulisha pastor.
I've finished up mine, now upon you, pastor.
Lakini hukumu hana, kuomba Mungu hamna, ni wewe ukatubu wewe kwa ajili yake.
But no condemnation with him. He can't even pray to God. It's you as a preacher to repent for his sake.
Lakini yeye ameyamaliza yeye.
But he has finished up everything.
Amen.
Amen.
Yeye ameyamaliza.
He has finished up.
Ndio utaona wana deni
That's why they are there every day.
hata kuomba waombe.
However you pray, they don't pray themselves.
Wakienda ni kulala, maana yote ni pastor anaomba huko.
When they go home, they're just sleeping. Because the preacher will just pray there.
Kupiga magoti angalilie Mungu ili asamehewe dhambi na
At least to kneel down and cry to God for him to be forgiven the sin. No, for him.
yangu nimesema huko.
I've already shared my stuff.
Sasa utakuwa wokovuni kwa hasara.
So, you'll end in salvation to a loss.
Heri yule moyo wake una hukumu ya Mungu, una toba moyoni.
Blessed is that one, his heart has the condemnation of God. You have the repentance in your heart.
Mwana mpotevu yuko porini, kajaliwa toba.
The prodigal son, in the wilderness, he was enabled the repentance.
Nimekosa mbele za Mungu na mbele za Baba, nitaenda mimi.
I'm wrong before God and my Father. I'll go myself.
Kinasema alipozingatia
The Bible says when he determined
moyoni mwake,
in his heart,
ni toba hiyo, akazingatia tabu hizi zote ni dhambi zangu,
that is the repentance. He regarded all these problems are caused by my sins.
akasamehewa.
He was forgiven.
Yuko tayari kugeuka,
He was ready to reform.
hata ananena msamaha umetangulia ndani.
He was speaking out. The forgiveness had come first.
Hatusomi alirudiwa na mashaka hayo.
We don't read problems came unto him anymore.
Baba ndiye alimkimbilia akamkumbatia huyo.
The father ran unto him and embraced him.
Mbona wewe ukumbatiwi na mema?
Why are you not embraced by good things?
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona usikumbatiwe na mema?
Why are you not embraced by good things?
Maana hapa ndani ya moyo hapa uifuate sheria ya haki kwa imani, kwa kupenda,
Because in your heart here, you don't follow the law of righteousness by faith, with love. No.
lakini kukumbatiwa na mema kuko.
But there's being embraced with good things.
Ndio msome vizuri huyu mwana mama huyu.
That's why you study very well this woman.
Si kwamba ilikuwa mara ya kwanza kusikia habari za Yesu,
It wasn't her first time to hear about Jesus.
lakini leo ameshikwa sasa.
But today she's caught on.
Na wewe mahubiri yote unayoyasikia kanisani huko na huko,
And for you, all the preachings you hear in churches,
kulaumika kote kule na kule,
all the blaming upon you,
moyo wako haukuhukumu, wangoja mfupa unauma.
is your heart not condemning you? You are waiting for the ache in the bone.
Oh,
Fine. Read for us
hiyo Warumi 9:30 uteremke hapo chini.
Romans 9, 30 downwards.
Anasema, je, mataifa wasiojua haki
He says the Gentiles who don't know righteousness, to attain righteousness,
wapate haki? Na Mwisraeli aifuataye sheria ya haki asiifikie hiyo sheria?
and an Israelite following, not to attain that law, what is the reason then?
Kwa sababu gani? Waliifuata si kwa njia ya imani, kwa njia ya matendo.
They followed not by faith in the way of our works.
Utaona wanakumbuka kutolea Mungu zaka, maana hatari ya biashara iko sana.
They'll remember giving unto God tithe because the risk in business.
Matisho yako sasa maishani, mambo si mazuri sasa, ndio utawaona kanisani ndugu.
Threats are there now you're serving God. Things are not well. That's when you see them in churches.
Bwana asifiwe ndugu, na hawakosi ibada.
Praise God, brethren here.
Sasa ulikuwa wapi ndugu?
And they don't fail to come to service.
Kazi zilikuwa nyingi,
Where were you? I was so busy.
lakini wakati mema yako
But at time good things are there.
anamfuata Mungu si kwa imani, kwa njia ya matendo.
They'll follow God, not by faith, in the way of works.
Sasa utaona zile baraka zile za kudumu na mema yale ya kudumu maishani, sio hivyo.
So you'll see the blessings enduring and the enduring good things in your life, not easy.
Tusomee hiyo Warumi
Read for us Romans
9:30 mpaka hapo chini.
9:30 downwards.
Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Bali Israeli wakiifuata sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo. Wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo, kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila amwaminie hata tahayarika.
Basi
What shall we say then that the Gentiles which followed not after the righteousness have attained to righteousness, even the righteousness which is of faith? But Israel which followed after the law of righteousness hath not attained to the law of righteousness. Wherefore? Because they sought it not by faith, but as it were by the works of the law. For they stumble at that stumbling stone. As it is written, Behold, I lay in Zion a stumbling stone, a rock of offense, and whosoever believeth on him shall not be ashamed.
ndio nikakwambia jana, mimi nikasomewa hapa mahali na mama mwanzilishi,
That's what I told you yesterday. The founder mother read this verse to me.
nimejaa wasiwasi.
I was full of worries.
Huko nimetumwa, sina amani.
I've been sent to preach, no peace there.
Nawaza nyumbani, nikija hapo nyumbani napo sina cha kuokoa.
I'm thinking of my family. I come home, nothing to save.
Nimejaa tabu.
Full of problems.
Hiyo kazi ya kuwa niifanye kwa furaha, kwa amani.
The work to do with joy and peace.
Maana namtumikia Mungu, si furaha.
Because I'm serving God. No joy in that work.
Basi nikawa humu kwa hasara nyingi sana.
So I was here and ended in vain.
Watu wa Mungu wakashangaa, kijana huyu mwenye bidii kwa kazi hizi, kazi nazifanya hizi za ufundi wapi na wapi, lakini amani sina,
The men of God were surprised with me. Young man, you are working very well in these works. The works you're doing here, the masonry, but you don't have peace with you.
naona sipendelewi.
I feel I'm not treated well.
Wengine wanabarikiwa, hata amekuja tu kwa siku moja, anashuhudia, anashukuru Mungu, nilipata ofu tu juzi, nikaja tu nikafanya kazi ya Mungu.
Some are blessed, they just came in one day. They testify, thank God. I got the off the other day and came here.
Nilipoenda huko kazini nikaona baraka zile, nikaona kufunguliwa pale, na mimi hata nashinda humu, lakini sina furaha.
I worked when I got back to work. I saw this deliverance, these blessings, and I stay here myself. But no joy.
Nashangaa ni nini, laana gani hii?
I'm surprised which type of a curse this.
Amen.
Amen.
Maana nafanya kweli, lakini si kwa imani.
I was working truly, but not by faith.
Nimejaa manunguniko, nimejaa malaumu,
Full of murmuring, full of blaming.
nataka kutangulizwa,
I want to be put in the forefront.
si hasara tu.
A lot of losses.
Ndio akanambia, mwanangu, ukiondoka nyumbani mwako waenda injili huko, acha, aliniambia acha imani hapo nyumbani,
That's why she told me, my son, when you leave your home going for the gospel, she told me, leave the faith at home.
acha imani.
Leave faith.
Oh, ni acha imani.
So I leave faith, okay.
Oh, huko acha imani, Bwana atafanya.
Fine. You leave faith behind. The Lord will make a way.
Ndiye aliyenipa watoto, ndiye alinipa mke na watoto, na anajua haja zao, na anasema ni askari gani aendaye vitani kwa gharama zake.
He's the one who, he gave me the family and the children, and he knows their desires. And he says, which soldier will go to war by his own cost?
Sasa uache imani hapo.
So leave the faith behind.
Huko uendako ufanye kazi ya Mungu kwa amani.
Wherever you're going, do the work of God in peace.
Bidii yako iwe watu wapate amani, wafunguliwe.
Your diligence, people to get peace and be delivered.
Ni wawili, ni watatu, ni watano.
Whether they are 2, 3, or 5,
Wewe hubiri kwa nguvu zote kama ambao kanisa limejaa watu 100.
you preach like the church is full to capacity.
Lengo wapate ufahamu.
The intention, they get the know-how.
Sahau nyumbani kuna nini.
Forget what is happening in your home.
Oh, waache imani huko nyumbani.
Okay. Leave faith behind.
Mwingine ametumwa tayari, akili zimeenda huko.
One has been sent, he's picturing that area.
Kuna mtu wa kunifaa huko kweli?
Is there anyone to benefit me truly in that area?
Mwenye nguvu awezaye kunifaa kwa shida yangu hii na hii.
One with something who can benefit me in my problems.
Anaona amani hamna tayari.
Peace is limited from there.
Hata hajashika bagi kwenda, amani hakuna.
Before he packs to go, no peace.
Mtu wa matendo ya sheria aifuataye imani aifuataye sheria ya haki kwa matendo, amani hamna.
One with works. Following the law of righteousness by works, no peace.
Aliyetuajiri ni Mungu wa mwanzilishi.
Whoever employed us is God. God of the founder.
Yesu ndiye alisema nendeni ulimwenguni kote.
Jesus said, go all over the world.
Mbona wewe wasema huwezi kuhubiri hapa? Mwingine alienda kanisani pande hizi
Why? One went to one church this side.
akasema hapa hakuna watu kabisa hata.
He said, there are no people here totally.
Na kumbe wanakuja ni wawili watatu.
Yet they come 2 or 3.
Anasema mimi siwezi kuhubiria watu wawili watatu hapa.
He says, I can't preach to such a number, very low.
Badala ya kuwa aingie nao ndani ya kanisa wahubirie, anawaambia njooni hapa sitting room ya sasa ni ninyi watatu tayari.
Instead of preaching to them, are you only 3 here?
Mimi kulingana na degree nilionayo ya theology
According to the degree I have in theology, I don't preach to 2 people.
sihubirii watu wawili.
Okay.
Sasa mwasomea theology ndio hamwezi kuhubiri.
So you study for theology, you can't preach to a little number.
Amen.
Amen. No, no, no.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mimi nilisomea Biblia, alafu unatumwa mahali pa watu wawili watu.
He says, I study the Bible. Then I'm sent to a place, people only 2.
Sasa hilo ambalo limejaa walihubiriwa na nani?
So the church is full.
Lilianza na wawili, wakaja watatu.
It started with 2. They came to 3.
Wataka yale ya kujaa, hao wakujaa walitoka wapi?
You want the full churches. Who fill the church?
Wao wataka utupe ndoana, mtu mwenyewe ametoka baharini amevua samaki zake kwa kapu lake, unatia ndoana hapo ndani, wataka
You want one has already fished the fish. Now you are fishing from the bag.
humo ndani la kapu ya mwingine na kapu lake na samaki zake, wewe ndio wataka utupe hapo useme oh, nimepata samaki.
From the fisherman's bag. Now you want to fish.
Amen.
Amen.
Uvivu huo.
Very lazy.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya.
Huku hiyo ndio hasara ya kutumikia Mungu.
Okay, then, that is the loss.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Anasema, je, mataifa wasioijua sheria wapateje haki?
He says the Gentiles who don't know the law of righteousness, how will they attain righteousness?
Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasiofuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Bali Israeli wakiifuata sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo. Wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo, kama ilivyoandikwa, tazama, naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila amwaminie hata tahayarika.
What shall we say then that the Gentiles which followed not after the righteousness have attained to righteousness, even the righteousness which is of faith? But Israel which followed after the law of righteousness hath not attained to the law of righteousness. Wherefore? Because they sought it not by faith, but as it were by the works of the law. For they stumble at that stumbling stone. As it is written, Behold, I lay in Zion a stumbling stone and a rock of offense, and whosoever believeth on him shall not be ashamed.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikakushuhudia hapa kwetu hapa.
I testify to you, in our village here,
Na wanafanya, wanahakika.
they were doing that very certain.
Yuko tayari mtu mtoto asiende shule, lakini iliwekwa siku ya matanga ya pili, ni mwaka ujao tarehe fulani, au ni mwezi wa 10 tarehe 2.
One is ready, the child not to go to school, but a day is set for memorial gathering. Next year, certain date, maybe October 2nd.
Na mtu kama yeye anastahili kuchinja ng'ombe hapo,
And such a person like him, you deserve to slaughter a cow there.
maana ni baba, ni mama, ni ndugu, kuna mwingine wa ng'ombe, mwingine wa mbuzi.
Because this is a father or mother or a brother, one a goat, one may be a goat, a sheep, a cow.
Atafanya bidii, ni heri mambo yake yasimame, na ana hakika na hilo kwamba nisipofanya hivyo miungu na roho ya mtu huyu haitakuwa radhi na mimi.
They'll be diligent. It's better his own stuff to be stopped. And it's very certain if I don't do this, the spirit of this man won't be contented with me.
Yuko tayari mambo yake yaharibike, yachelewe, na hajuti, anajua anafanya haki.
He's ready his works to be delayed, and he doesn't regret. He knows he's doing right.
Na kwa imani zao wataona mwaka mwangaza wao.
And by their faith, they'll see the light.
Tawaseme haya ni kweli,
Till you say it's very true.
nilikuwa na tabu hii, naona kama mwangaza wao.
I hear this problem, I see light today.
Na je, Muisraeli unayeifuata njia ya Muisraeli ni wewe na mimi, unayeifuata njia ya haki kabisa, inasema leteni zaka kamili, sadaka,
What about the Israelites, you and I, who follow the law of righteousness? It says, bring full tithe, alms, but you are doing as if you're robbed, as if you are destroying your stuff.
lakini wafanya ni kama wanyang'anywa, kama unaharibu, una maswali moyoni mwako, vinaenda wapi?
You question in your heart, where does it go?
Ndio maana utaona Mungu hafanyi kazi.
That's why God won't work with you.
Huna hakika unatumikia Mungu.
You're not certain you're serving God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kusita kutokuamini Mungu.
Hesitation and disbelief in God.
Na wanachinja ng'ombe kama nilikwambia jana, tena wana hakika.
And they're slaughtering cows, as I told you yesterday.
Wanaamini amepokea, babu amepokea, mjomba amenipokea, atakuwa radhi na mimi,
They believe he has received. The grandfather has received. The uncle has received. He'll be contented with me.
na njia zangu zile zilikuwa ngumu zitafunyoka.
And my ways will be directed.
Na ana amani na hilo.
And he has peace with that.
Na akiona kufanikiwa anajua yeye ni ile ng'ombe nilichinja pale, kuonyesha roho ya yule ilikubali.
And when he sees success, he'll picture showing his soul concurred with me.
Hata kama nilimkwaza amenisamehe.
Even if I offended him, he has forgiven me.
Na umwambie sivyo, anasema we
And you tell him that's not the case, he'll dare you.
toka hapa, umuondoe hapo.
Leave me. You can't move him out of that ritual.
Na si njia ya haki,
And that's not the righteous way.
lakini hawaifuati na shaka, wana imani ya hakika kwamba hiyo ni kweli, na hawaondoke hapo.
But they don't follow with doubt. They believe and certain that it is very true. And they don't leave that ritual.
Na kwa imani hiyo mwangaza unakuja, ijapo si njia ya kweli, lakini mwangaza unakuja.
And by that faith, light will come to them. Though that's not their true way. But the light comes to them.
Na wewe na mimi tunaifuata njia ya kweli kabisa,
You and I will follow the righteous way,
lakini unaifuata si kwa imani,
but to follow not by faith.
ni kwa yale matendo ya nione baraka pale, nione kufanikiwa huku.
It's only by works. I see a blessing here. I see deliverance. If it doesn't come, if you don't attain the good things,
Kusikokuja, usipofikia yale mema, hutaonekana tena kwa jambo hilo.
you'll no longer be seen in that work.
Ile bidii itaondoka.
The diligence will go away.
Wale hawaondoki hapo.
For them, they don't leave the rituals.
Hata asijaona akakosa kuona mema, anasema labda hakuwa radhi, labda hakuwa.
Even if he fails to see good things, he says maybe he's not satisfied yet.
Nilipata mbuzi na ilikuwa mimi ni wa ng'ombe.
I got a goat, but I was to give him a cow.
Ni kweli wewe. Tafuta ng'ombe, tafuta ng'ombe.
Seek a cow.
Ulipata mbuzi?
Did you get a goat?
Na wewe ni mjomba wako hukupata ng'ombe?
And this is your uncle, you never slaughtered a cow.
Na wewe utaona cha mtema kuni.
You'll face it tough. Okay.
Wanafuata wakiwa na hakika kwa imani.
They follow, being very certain, by faith.
Hii ndiyo kweli.
This is the truth.
Kupona kumekuja, kufanikiwa hakujaja.
Whether healing has come, whether prosperity has not come, they believe we fulfill the will of my grandfathers.
Wanaamini nimetimiza mapenzi ya babu zangu. Mungu anawaangalia, wamekosa njia, lakini ile imani walionayo
God looks at them. They've missed the way, but they have the faith with them.
Mungu anawarehemu.
God at least give them mercy.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly.
Kwa hivyo
So,
sisi tuna baraka nyingi,
we have many blessings.
maana ufunuo huu baba alifunuliwa na mama mwanzia akakanyaga accelerator hapo hapo, ndio akanifundisha mimi, nikaona nimechangamka, nimepata amani kwa kazi yake Bwana.
Because this revelation, our father was revealed for, and the founder mother accelerated more. She taught me. I cheered up. I got peace in the work of the Lord.
Nikienda huko na nimesahau ya nyumbani.
When I go preaching, I forget about my family.
Kwanza mimi nikawa na sababu ya kusema sina mzigo, sikuomba.
In fact, I had a reason to say, I never prayed for a woman to come.
Kwanza nilikuwa nataka kukaa kama Paulo missionary, baba yangu ndiye akanambia a.
In fact, I wanted to live like Paul. Missionary, my father told me, no.
Kwa hivyo Mungu wake yeye aliona vyema niwe na mke niwe na watoto, atafanya mlango.
So his God thought better I have a family. He'll make a way.
Kienda huko nimesahau,
I go preaching and forget about my family.
na nikaona Mungu anaonekana.
And I saw God sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajaliwa imani.
I was enabled the faith.
Je, wewe una imani hiyo?
Do you believe that?
Mwambie Bwana nisaidie niifuate sheria kwa njia ya imani.
Tell the Lord, help me. I follow the law of righteousness in the way of faith.
Nimekutenda dhambi siku nyingi, kuifuata sheria kwa njia ya kusita, hivyo ndio maana siingii katika mema.
I've committed your sin many days. Following the law of righteousness in hesitation, that's why I don't get to good things.
Tusomee Warumi huyo huyo 10 hivyo hivyo
Read for us the Romans 10,
mstari wa 3.
verse 3.
Anza wa pili.
Start from 2.
Warumi 10, si 9 tena 10.
Romans 10. Romans 10, 2, 3.
Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
For I bear them record that they have a zeal of God, but not according to knowledge. For they, being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God.
Anasema nawashuhudia wanabidii kabisa, jasho wanatoka, lakini si kwa maarifa.
He says they are so diligent, sweating very well, but not with knowledge.
Amen.
Amen. They are zealous.
Wanabidii. Sasa unajua hapa kuna Wakristo hapa hawakosi ibada, kuimba, lakini ni kwa matendo ya sheria wafikie haja zao.
You know they are Christians here. They don't fail to come to the service, singing, but by works, they attain their desires.
Wasipoziona hutawaona pale tena.
If they don't see them, they no longer appear here.
Ndio nikawaambia mimi si
That's why I told you
hati tumeenda mpaka sijui wapi Likoni, watu wamelala mpaka huko, mpaka Mombasa Beach.
that the crusade was so full to even Mombasa, the crusade is so full.
Mkutano umejaa. Ndio umejaa kweli, lakini hao wote ni wa imani hawa.
Fine, it's full truly. But do they all believe?
Mimi sishangae na hilo.
I'm not surprised with the number.
Oh, tumelaza wageni mpaka huko Bombolulu, magesi yalijaa mpaka tukavuka Mombasa, hata wengine tukawapeleka Malindi.
We've accommodated visitors to Bombolulu. All the guest house past Mombasa. Some we took them to Malindi.
Haleluya!
Hallelujah. No, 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 no.
Hawa wote wanaamini Mungu.
All this, do they believe in God?
Amen.
Amen.
Wengine ni watalii wamekuja kutalii Mombasa.
Some are just tourists. They've come to Mombasa.
Wamekuja kutalii Mombasa. Twendeni Mombasa.
They've come to tour Mombasa. I don't know Mombasa. I don't know Mombasa.
Ndio utaona hata ibada hawana haja nayo.
That's why they don't need a service.
Ibada yaendelea ndio wanaingia majasho.
The service is moving on and they come to Marekani.
Ashi.
Okay.
Tumegharimikia magesti nini, hata mkutano hawana haja.
We bore the cost for them to go to the guest house.
Wanashinda kutembea huko Mombasa Beach wapi?
They stay walking around in Mombasa Beach.
Baharini Likoni wapi?
In Likoni, the shores, they don't need the service totally.
Hata mambo ya ibada hawana hiyo wao.
Wakija hata ibada zimeisha,
When they come, it's late during the service.
tumewagharimikia.
We've bought the cost.
Ndio nikasema kila mmoja gharama yake.
That's why I said everybody upon his cost.
Utakodisha Mombasa Beach, Ilofo hoteli, utaishi Nairobi ukufanya kuja kwa ibada ukiruka na ndege sawa.
Whether they'll hire Mombasa, whatever hotel in Mombasa, whether they'll be flying from Nairobi to Mombasa for a service, it's okay.
Lakini sisi wale wa imani watalala humu humu shuleni na humu humu.
But for us, those of faith, they'll be accommodated right here in schools by faith.
Wale wa imani wale wanajua tumekuja jangwani hapa, hatukuja starehe hapa, tumekuja jangwani.
They know if we come to the wilderness, we never came for leisure.
Magodoro yetu tumeyaacha nyumbani, hapa ni jangwani hapa.
We've left our battles at home. This is the wilderness.
Huyo huyo ndiye wa imani,
That is of faith.
na Mungu ataonekana kwake.
And God will be seen unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema wakiwa hawaijui haki ya Mungu na bidii zao zote ikiwa ni haki yao ithibitike,
He says, not knowing the righteousness of God and all their zeal to establish their desires, they were not seen in that right of God.
hawakuonekana kwa haki hiyo ya Mungu. Uliwaona wanapiga mimi. Vipi ndugu, leo ibada?
You see them whistling and whistling.
Leo niko off leo.
What about the service? Today I'm off today.
Endeni ninyi.
You go.
Maana bidii yote, mashauri yote ilikuwa ni aone cheo pale, kazi pale, aongeze mshahara pale, na zaka zote zilikuwa
Because all the diligence, all the counseling was to see the promotion, the increment in salary, and all the tithe was targeting the promotion to be found.
zalenga vyeo vipatikane. Si kwamba anatoa hivi kwa sababu ni haki ya Mungu.
He's not giving because of the right of God.
Zaka ni haki ya Mungu,
Tithe is the right of God.
lakini anafanya hivyo kwa lengo aone bosi amemwongeza mshahara, aone bosi amempa cheo alichokuwa sio.
But he's doing so intentionally to see the boss has added more salary, to see the boss has promoted him higher. If he doesn't see,
Asipoona, umuone akiendelea na haki hiyo tu.
you'll not see him continuing that right.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo anasema hapa, wakiwa hawaijui haki ya Mungu na bidii yao yote ikiwa ni kwa sababu haki yao ithibitike,
That's what Paul says here. Not knowing the righteousness of God and the zeal to establish their own righteousness,
hawakuendelea kuwa chini ya haki ya Mungu.
they never continue submitting themselves.
Walifika mahali wakachoka.
They go to a point and got weary.
Kama sungura alijaribu kuruka, ni mbichi.
Like the rabbit tried to jump and said it's raw.
Badala ya waambie wandugu nimeshindwa mimi ni mfupi,
Instead of telling brethren, I'm short here, it says they are all raw.
anasema ni mbichi zote. Ni mbichi hizi zimeiva hata zinaangua zenyewe.
Are they raw? They are ripened here.
Maana ni mtu wa kiburi.
Because this is one of pride.
Sema ni mbichi.
It says they're all raw.
Mbichi.
Raw.
Angaa mwambie Daniel, mimi ni mfupi, angaa nitundie moja.
At least to tell a brother, I'm short, pick one for me.
Maana aliitwa sungura mwerevu.
He was called to be brave but a rabbit.
Sasa nimwambie jirani nitundie,
Now I tell my neighbor to help me.
fisi nitundie moja,
The hyena to help me, one here.
na mimi nina sifa sungura mjanja, sungura mjanja.
And I'm known to be very brave.
Haleluya.
Hallelujah. No.
Tusomee tena hapa.
Read for us again the same.
Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakiitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki.
Amen.
For I bear them record that they have a zeal of God, but not according to knowledge. For they, being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God.
Mwanamke mmoja akashika kusifu Paulo na Yohana na hawa ni watu wa Mungu, wanahubiri habari njema za Kristo Yesu Bwana wa Wasikilizeni.
One woman went ahead praising. Paul and John, these are the men of God. They are preaching glad tidings about Jesus. Listen to them.
Hawa ni watu wa Mungu.
These are the men of God.
Hafanyi hivyo kwa sababu ya yeye kupona tu.
She was not doing to seek healing.
Ana hakika hawa kweli ni watu wa Mungu.
She was certain these are the men of God here.
Mimi sijapona kweli, lakini hawa ni watu.
I'm not healed truly, but these are the men of God here.
Kinasema alipofanya hivyo sana,
The Bible says when she did that more,
angekuwa anafanya hivyo kwa matendo ya kwa yeye apate mema tu, angechoka.
if she was doing that to seek good things, she would be tired.
Maana alifanya hivyo tena akakaa siku nyingi haoni mema.
Because she did that instead more days not seeing good things.
Maana kwa hakika alikuwa amehakikisha kweli hii inayozungumzwa ni kweli, si kwa ajili ya kupona kwake tu.
Because she proved what is spoken is very true. Not because of the healing only.
Hakuchoka mpaka akafikia uzima.
She was not tired till she attained the healing.
Amen.
Amen.
Hakuchoka.
She never got weary.
Hawa ni watu wa Mungu wanahubiri habari za kuokoa, wasikilizeni.
These are the men of God. They are preaching about salvation. Listen to them.
Hawa ni watu wa Mungu.
These are the men of God.
Kinasema chuo alipofanya hivyo sana, alifanya hivyo sana, maana alikuwa haifuati, hainui kwa sababu ya sheria tu kwamba mhubiri aombe,
The Bible says she did that much. She did that much because she was not exalting, because of the law, a preacher to pray.
na akafanya hivyo sana bila
And she did that much
mpaka akafikia uzima.
till she got the healing.
Haleluya. Na Paulo naye hakuwa na haraka ya kumwombea.
Hallelujah. And Paul never made haste to pray for her.
Alipoangalia Paulo akajua Yohana na Paulo ni Yohana yule.
When Paul looked around, and John, Paul and John, they said no.
Sema hapana, huyu mama ameamini kweli, maana angechoka.
This mother believes because she's tired.
Tangu afuatana na sisi anainua na mashaka yako na ameamini, si kwamba anafuata kwa ajili ya uzima.
From the time she's following us, exalting us, she has believed. She's not intending her own healing.
Sema wewe pepo toka kwa jina la Yesu,
He said the demon to be cut in the name of Jesus.
akapona.
Then she was healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Angechoka,
She could be tired
maana alikuwa hafanyi hivyo
because she was not doing so
kwa njia ya matendo tu, kwa kule kutendewa kupona tu, kwa kule kufikia uzima tu, kwa kule kufikia baraka tu.
in the way of works only, the healing to come to her only, and attaining life only, and attaining blessings only.
Ameamini hii ndio kweli na ni haki watu wa Mungu wanenwe mema, na ni hakika yanayohubiriwa ni ya kuokoa.
She believed it's the truth. And it's right for the men of God to speak good of. And they are preaching about salvation.
Hakuona aibu, mbona mimi sijaokoka, mimi ndimi sijaokolewa, lakini hayo ni ya kuokoa.
She was not ashamed. I'm not saved personally, but this meant to save.
Haleluya.
Hallelujah.
Akafikia wokovu alipofanya hivyo sana,
She got her healing when she did that much,
kuifuata sheria yake kwa njia ya imani.
following the law of righteousness in the way of faith.
Ndio anasema wanabidii katika Mungu, lakini si katika maarifa, wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakuifikia sheria,
That's why he says they are zeal, but not according to knowledge. Not knowing the righteousness of God, establishing their own righteousness, they never submitted themselves.
hawakuifikia sheria ya Mungu, hawakuzifikia hizo baraka.
They never attained the law of God. They never attained those blessings.
Walitolea Mungu, watubu dhambi zao kwa ajili ya shida zao ziondoke.
They gave unto God, repented their sins because of the problems to go away.
Walipoona hawafikii hayo, walichoka.
When they didn't attain this, they were tired.
Hutawakuta hapo tena, hutawakuta wakiendelea kutimiza hiyo haki tena.
You no longer find them there. They no longer continue fulfilling that right.
Wakachoka, wakajikwaa katika jiwe hilo la pembeni, wakanena mengi yasiyofaa, maana wamengoja hawaoni mema.
They were tired. They stumbled in the stumbling stone. They spoke a lot of illness because they waited for long, not single things.
Ayubu akasema, kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate.
Job said, to God should we just get good things only?
Mtu afuataye Mungu kwa njia ya imani.
One following God in the way of faith.
Bwana amenipa, amechukua,
The Lord has given me, has taken away.
jina lake litukuzwe.
His name to be glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa imani,
One of faith here.
pendo linaamini yote.
Love believes in all.
Aliamini mamoja tu.
Doesn't only believe in one side.
Hakumkana Mungu kumnena mengi yasiyo maana kwa sababu shida zimekuja.
He didn't deny God and blaspheme God because problems came upon him.
Alizidi kumkiri Mungu ni Mungu wa kuokoa.
He continued confessing God saves.
Mungu ni Mungu wa kuokoa.
God is said to save.
Hata kama ubaya huko, yeye ni wa kuokoa.
Even if there's evil around, he saves.
Hata kama baraka zimenipotea, yeye ni wa kubariki.
Even if no blessing with me, he blesses.
Mungu ainuaye tena anajua kushusha,
God who exalts and abases.
anafukarisha tena anafanikisha.
He makes bankrupt and makes one prosper.
Atukuzwe Mungu aliye juu.
God above to be glorified.
Akafurahi siku zote, akaregeshewa marudufu, akaregeshewa marudufu, akaregeshewa marudufu, akaregeshewa marudufu.
He was happy all days. He was restored to W. He was restored to W. He was restored to W. He was restored to W.
Maana alikuwa hamfuati Mungu kwa njia ya sheria,
Because he never followed God in the way of the law he had believed.
alikuwa ameamini. Na imani hiyo na moyo huo ukiwa nao una baraka nyingi, maana Mungu atafanya kazi ndani yako.
And that faith, and that heart, if you have it, will have many blessings. Because God will work in you.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Mimi naugua, nimefunga makaratasi, hakuna siku nililala chini, kila siku niko hapa.
I was suffering. Covered the house with polythene papers. Every day I was here working.
Nikaanguke huko pamoja na wandugu.
Let me fall down in the midst of brethren.
Hata wengi hawakujua shida zangu.
Many never knew my problems.
Ninapanda juu huko.
I go up there working.
Wengine wakasema yaonekana yule yuko sawa yule.
Some said, maybe it's very much okay.
Naingia pale kwa mchungaji,
I get to Mchungaji's office.
ananiambia, ndugu,
He tells me, brother,
tufanye kazi,
let's do the work.
kutwa ni imani.
The faith is faith. Okay.
Kutwa ni imani.
The cause is faith.
Okay.
Tufanye kazi kutwa.
Let's work.
Watu hufanya kazi kutwa wanangoja 500, 1000.
People normally work and wait for their salary.
Anasema ndugu, tufanye kazi, ikifika jioni mshahara ni imani kwamba Bwana atafanya.
He says, brother, let's work in the evening. The salary is faith that the Lord will make a way.
Amen.
Amen. Okay.
Kutwa ni imani.
In the evening, it's all about faith.
Ikifika jioni uwe na imani kwamba ninayemtumikia ni Mungu asiyedhalimu, asiyesahau kazi ya mtu.
Come evening, believe what I'm serving is God who is not unjust, who doesn't forget somebody's work.
Ataniokoa, atanibariki, ndio utafikia hizo baraka.
He'll save me, he'll bless me. Doesn't he'll attain those blessings.
Lakini ikifika jioni waondoka na manunguniko.
But evening you live with murmuring.
Sasa hivi naenda kula nini?
What am I going to eat now?
Nafanya kazi ya bure hii.
I'm working in vain here.
Oh,
Fine.
tufanye kazi ya Mungu.
Let's work for God.
Ikifika jioni kutwa ni imani.
In the evening, all about faith.
Bwana akanijalia kumuelewa sana baba huyu.
The Lord enabled me to understand him very well.
Oh, kutwa ni imani.
Fine. In the course of the day, it's all about faith.
Kamuelewa.
I understood it.
Niwe na imani kwamba Mungu hakunitia mashaka, tabu hizi zitaondoka, mashaka haya yataondoka, makaratasi haya yataondoka, nisinung'unike, mbona hawanioni?
I believe that God never called me for problems. These problems will go away. These complications will go away. And these polythene papers will go away. I should not murmur. Why don't they treat me well?
Mungu anione.
God to see me.
Na kwa imani hiyo makaratasi yakaondoka.
And by that faith, the polythene papers went away.
Haleluya!
Hallelujah.
Tufanye kazi ndugu, kutwa ni imani.
Let's work, brother. The cause is faith.
Kamshangaa sana.
I was so much surprised with him.
Mpaka leo tumepata uwezo wa kulima, tunavuna mahindi yetu.
Even today, we can do farming and harvest our own maize.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama wewe hukulima mwaka huu, kumevunwa mahindi hapa mwamba
If you didn't cultivate this year, a lot of maize has been harvested this year.
mwaka huu.
Okay.
Naamini hutakosa kulima mwaka ujao.
I believe you won't fail to farm next year.
Basi uanze mapema tayari.
So start early already.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamevuna pa. Mwingine anasema huko Lamu huko sijui nitafanyaje.
One says in Lamu, I don't know what will I do.
Na ni yeye tu.
And it's only him.
Nashangaa ni yeye tu na
I was surprised, only one person.
alitafuta mke akajioza huko tena ni yeye alimwacha wapi huko?
Where did he leave the wife?
Kuonywa kote angaa ndugu tulia.
All the warning a state brother settled.
Nasema hapana hapana. Asha.
Okay.
Haya, yuko peke yako kwani huyo mke yuko wapi?
You are alone. Where's your wife?
Hata hayo nayo nashindwa kumuuliza na.
I could not even ask him about that.
Ndio muwe humu watu wa kuonyeka humu.
That's why be here and receive warnings.
Ndugu, hili silo, wewe hivi, msinisumbue.
Brother, this is not the case. You say, don't disturb me.
Nafika mahali umegonga jiwe tena unabaki.
You go to a point and stumble, then you come back again.
Lakini heri mtu aonyekaye na afundishikaye.
But one receiving his blessing and one receiving the teachings,
Haleluya.
hallelujah.
Maana tumewekwa hapa kuonyana, kufundishana.
Because we are set here to teach one another and exhort one another.
Lengo ni tufikie mema, si kwa sababu tunachukiana.
We get to good things, not because we hate one another.
Kuonyana tunatakiana mema.
Warning each other that way we wish one another good things.
Uwe na imani na hilo kwamba
You believe that a warning,
kuonyana ni kutakiana mema, si kuchukiana.
warning each other, we wish one another good things, not hatred.
Ujaliwe kuamini hilo.
Being able to believe in that.
Kesho utaona Mungu mahali hujaona Mungu.
Tomorrow you'll see God where you've never seen God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo hilo nalo waweza kumwomba Mungu nalo.
So, we can pray to God upon that matter too.
Niokoe Baba, nisiwe humu niifuataye sheria ya haki kwa njia ya matendo, bali kwa njia ya imani, ili nisiwe humu kwa hasara.
Save me, I should not be here following the law of righteousness in the way of works, but in a way of faith, lest I end in vain here.
Niifuate sheria ya haki kwa njia ya imani.
I follow the law of righteousness in a way of faith.
Kutumika kwangu kuwe ni kwa imani.
My servitude by faith.
Tubu kwangu dhambi kuwe ni kwa imani.
My repentance of sin by faith.
Kutoa kwangu kuwe ni kwa imani.
My giving by faith.
Niishi na mke wangu kwa imani.
I live with my wife by faith.
Niishi na mume wangu kwa imani.
I live with my husband by faith.
Nikiwa na hakika huyu ni ubavu wangu.
Being certain this is my rib here.
Manyonge yako, kutofaulu kuko.
Weaknesses are there. Lack of success is there.
Aliyeondolea wale kutofaulu kwingi, hata hapa napo ataondoa.
Who so saved other people will also save me.
Chelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness to get something doesn't mean you've missed.
Haleluya.
Hallelujah.
Chelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness to get something doesn't mean you believe that way.
Uwe na imani hiyo. Bwana hakuniitia mabaya, aliniitia mema.
The Lord never called me for bad things. He called me for good things.
Kesho utaona Kristo Yesu Bwana wetu amedhihirika, ameonekana maishani mwako.
Tomorrow let's say, Christ Jesus our Lord has been manifested and seen in your life.
Maana yeye alituitia mema, si mabaya.
Because he called us for good things, not bad things.
Anataka mtu ni nani aaminie, ni nani anifuataye kwa imani, akiwa na hakika kwamba mimi niko na si dhalimu, nisahau kazi ya mtu.
He is seeking for one believing who follows me by faith, being certain that I'm there and I'm not unjust to forget somebody's work.
Asiye na kusita moyoni, aifanyaye kazi ya Mungu kwa moyo.
One who doesn't hesitate in heart, doing the work of God heartedly.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anatafuta watu kama hao wafanye kazi na wao,
God is seeking for such a people to work with them,
adhihirike maishani mwao ili yeye atukuzwe katika Kristo Bwana wetu.
to be manifested in their lives, for him to be glorified in Jesus Christ, his Son.
Ndio Mungu anataka hivyo.
That's what God wants.
Haleluya.
Hallelujah.
Naweza kumwomba Mungu hilo, Bwana nijalie.
We can pray to God upon that matter.
Ni yule aifuataye
I should be one following
neno lako kwa njia ya imani.
your word by faith.
Isiwe kama Waisraeli wale waifuatao kwa njia ya matendo.
I should not be like the Israelites who followed by works.
Walichoka wakajikwaa katika jiwe la pembeni.
They were tired and stumbled in a stumbling stone.
Utaona watu wamejaa ndi mahali, wanatafuta haki zao.
People will be full somewhere. They are seeking for the rights.
Wasipoziona waona wamechenjea, hawako tena.
If they don't see them,
Ah, walienda wapi?
they'll no longer be there. Where have they gone?
Maana walingojea hawakuona.
Because they waited and never saw anything.
Lakini sisi hatunadumu, maana tunaifuata Mungu wetu kwa njia ya imani.
But we endure because we follow our God by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo wandugu wameleta barua zao hapa na zingine ziko pale.
So, brethren, I brought their prayer request here. Some are in the box.
Ni matatizo yote haya, ni shida, lakini wameamini kwamba kuna wandugu huko wakiomba Bwana atafanya.
All are complications and problems, but they believe their brethren, when they pray, the Lord will make a way.
Wamekuamini wewe na mimi.
They've trusted in you and I.
Tuombeni kwa bidii Bwana awatimizie haja za mioyo yao, awafanikishe haja za mioyo yao.
Let's pray God to fulfill their heart desires and prosper their heart desires.
Jana nilipigiwa simu na dada mmoja na huku Kaloleni, nimepewa hii namba na ndugu fulani na dada fulani, kuonyesha si washirika wetu.
Yesterday, one called me by one sister from Kaloleni. I was given this number by a certain brother, not our follower here.
Kuna ndugu yetu hapa anaumwa na tumbo, nasikia anasema yuko mbali, hata ndiye huyo wasikia
We have our brother here whose stomach is so upset. Is he far? No, just here. Okay.
hata ndiye huyo.
He's just here.
Tumepewa hii namba tukaambiwa unaweza kutuombea.
We've been given this number. We were told you can pray for us.
Oh, haya fungeni macho.
Fine, close your eyes.
Nikadhania labda ni mtoto anacheza, kumbe ni mtu.
I thought maybe a child playing, but
Haya, fungeni macho.
close your eyes.
Mungu wa mwanzilishi, rehema zako zishuke.
God of the founder here, your mercies to descend.
Yesu Kristo, rehema zako zilizokufanya uache enzi uje chini ya jua kuokoa wanadamu na dhambi zao, samehe uokoe dada huyu, maana ulikuja kwa wenye dhambi kwa uokoe.
Jesus Christ, your mercies that made you forsake the throne and came under the sun to save men from their sins. Forgive and save, because you came to the sinners to be saved.
Bado tuendelea kuomba, nikasikia zi kwa simu
Still praying, it was quiet.
kule kuugua kumeisha.
The suffering went away.
Nikajua hapo ni Mungu ameanza kazi.
I knew God had started the work.
Anapiga simu, kuna mtu anaugua, ndiye huyo, hata ndiye huyo.
She is calling one is suffering.
Haya, fungeni macho.
He's here suffering. Okay, fine.
Tunaomba, katikati ya kuomba nikasikia zi.
Along the prayer, it was quiet.
Tukamaliza maombi, haya aminini, haya.
Finishing the prayer, I told them to believe.
Hakuna sauti tena ya he he he.
No one was suffering any more than that.
Nikajua Mungu hapo ameonekana.
I knew God has been seen there.
Maana Mungu wetu anasema, Yesu alisema, mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya.
Because our God said, Jesus said, when you pray anything in my name, I do that.
Baba atukuzwe ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu.
Father to be glorified in Jesus' Son.
Uwe na hakika hiyo unapoomba.
Be certain that way when you pray.
Usitafute utukuzwe wewe, watu wakushangae wewe kwamba ni waajabu, kwamba wewe ni mhubiri unasikiwa na Mungu.
Don't seek you to be glorified. People to be surprised with you, you are so much. As a preacher, you are heard by God.
Ni ahadi ya Mungu.
It's a covenant of God.
Wataka watu wakushangae wewe, wakuone wewe ni waajabu.
You want people to see you so wonderful.
Hata ukiona mwingine ameokoka wasema ni mimi nilimuokoa.
You see one saved, you say, I'm the one who saved him.
Wewe ni nani wewe?
Who are you?
Hata ukitembea wajisikia mimi si kama wengine, maana niliongoza yule akaokoka na yule akapona kwa ajili yangu.
You walk and feeling boldly, I'm not like, because I led one to salvation.
Wewe ni nani?
Who are you?
Anasema Mungu atukuzwe ndani ya mwanawe Yesu.
He says, God to be glorified in Jesus' Son.
Haleluya! Ndio unaona karama za wengi wananyang'anywa karama.
Hallelujah. That's why many are denied their gifts.
Petro na Yohana wakasema,
Peter and John said,
msitutazame sisi.
don't look upon us.
Mtu huyu aliyekuwa kiwete tangu tumboni
One was crippled from the womb.
amesimama si kwa nguvu zetu wala kwa utauwa wetu, si kwa nguvu zetu wala kwa utakatifu wetu, bali Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu, baba zetu, amemuinua mtumishi wake Yesu.
has stood up not by our power or our godliness, not by our holiness or our power, but God of Abraham and Isaac and Jacob, God of our father, of our fathers, has exalted his servant Jesus.
Tusitazame sisi. Wewe unataka watu wakutazame wewe kwamba ni waajabu, ndio utaona karama hiyo unanyang'anywa na Bwana Yesu.
Don't be surprised with us. You want people to see you wonderful. That's why you be denied that gift by Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukitembea wajisikia mimi ni pasta yule kabisa, si kama wewe.
You walk feeling, I'm that special preacher.
Oh.
Okay.
Nawe hutaenda mbali, karama unanyang'anywa.
You won't go far, the gift will go away from you.
Mungu atukuzwe katika Kristo.
God to be glorified in Jesus Christ, his Son.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tutaenda kumuomba Mungu wetu
So we'll go pray to our God
ili awapatie haja za mioyo yao wote hao.
to grant all their heart desires.
Tumshukuruni Mungu kwa rehema nyingi alizotufunika nazo, mwambao huu kutupa chakula na kote huko.
We thank God for the mercies he has covered us with, giving us food and all round.
Tumwambie Bwana asante kwa kuturehemu.
We tell the Lord, thank you for having mercy upon us.
Turehemu.
Having mercy upon us.
Turehemu.
Having mercy upon us.
Baada ya miaka mitatu yote
After 3 years,
Mungu ameturehemu.
God has given us mercy.
Angawa tupumzike mfuko wa unga wa 200 na.
At least to rest from buying the packets of flour.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe ambaye hukulima,
You who never farmed,
ingawa utapata debe kwa jirani kwa bei nzuri.
at least to get something from the neighbor in a very good and cheap price.
Kama huyo anayesema hata hana mtu wa kuvuna,
Like one saying, there's no one to harvest with him.
ukasema naenda huyu nipige nije huko wito, atakupatia hata gunia moja mbili.
Should you say you want to work, he'll give you 2 bags.
Mkitaka mkamsaidie, niambieni niwapatie simu yake.
If you want to help him, tell me, I'll give you his contact.
Naamini ukienda kumsaidia kuvuna hata utakosa gunia moja au debe mbili tatu.
Should you go help him, you won't miss 1 bag or 2 bags.
Kama hana pesa atalipa watu kwa mahindi.
If he doesn't have the money, he'll pay you by maize.
Ni baraka hizi.
That's a blessing too.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumshukuruni Mungu kwa neema hiyo.
We thank God for that grace.
Hata wewe ukulima, shukuru Mungu.
You didn't cultivate, thank God.
Ndugu akipona na wewe umepona.
When a brother recovers, you've also recovered.
Mgeni njoo, mwenyeji aokoke. Mgeni akiingia mwenyeji anapona.
A visitor coming then as residents, of course you're good.
Maana kuku ikichinjwa ilikuwa haichinjwi lakini itachinjwa.
Because a chicken will always be slaughtered.
Kule kwetu kuku haichinjwi mpaka imekufa na kideri ndio malizeni sasa. Lakini tu tuchinje kuku angalau ni mboga leo.
But we just slaughter a chicken because it's relish day.
Paka inatoka nyute ndio hii na nini?
When it's full of...
Malizeni. Lakini mgeni akiingia wanajua hapa tutakula marondo.
But when a visitor comes, you'll know something is good today.
Leo tunachinja kuku hata kama hakuna mgeni.
Today we are slaughtering chicken even if there's no visitor.
Lakini kule kwetu imeumwa na mnyama mpaka shingo imeanguka ndio malizeni sasa.
But in our village,
Hata unakula huku unasikia huo moyo huo. Haleluya.
hallelujah.
Lakini missionary ametutoa mbali, baba yetu wa imani.
But our father took us from very far.
Ni umasikini huo wote huo.
All that is poverty.
Kuku unazo, mbuzi unazo, uchinji mpaka siku
You have the goats, you have the chicken, you don't slaughter till a visitor comes.
chai ilikuwa inanywewa siku ya Krismasi.
Tea was taken during Christmas only.
Wa sukari vile inavyotiwa hiyo.
Okay.
Maana ni Christmas mpaka Christmas ndio chai.
How the sugar is added, Christmas to Christmas.
Hilo bakuli utakunywa unafanya kufanya hivyo sukari. Maana ni mwaka mpaka mwaka.
Because it's year after year.
Leo tunakunywa chai asubuhi
Today we are taking tea in the morning.
na ndio hivyo kweli.
And that's how it was.
Kule kwetu ilikuwa chai ni Christmas mpaka Christmas.
Tea was Christmas to another Christmas.
Na mchele nao hata mmeulima lakini ni Christmas mpaka Christmas.
And rice too from Christmas to Christmas.
Haupikwi mpaka Christmas.
It could not be cooked until Christmas. Okay.
Leo unapikwa.
Today it's cooked.
Naweza sema leo tubadilishe mchele angalau haya unapika.
Today we can change rice.
Hata huko kwetu leo wanapika mchele.
Even in our village they are cooking rice.
Unaweza enda leo uone wamepika mchele. Leo wamepika mchele.
You can go today finding them eating rice.
Hakuna cha sikukuu.
There's nothing like Christmas only.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya yote ni maombi ya baba missionary mama mwanzilishi.
Oh, that is the prayer of the founder father and founder mother.
Ni maombi yote hayo.
The prayers.
Ni maombi yote hayo.
Prayers.
Ni maombi hayo yote.
All that is prayers.
Je, nyumba hiyo iliyotutoa shimoni hivyo?
That house that are taken from the pit. Don't forget that house.
Tusisahau tena, tusisahau tena, tusisahau.
Don't forget that house.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumuombeni Mungu na kumshukuru kwa neema
So we pray to God and thank him for the grace, the food he has given us.
ya chakula ambacho ametupa. Tukisema hata wale ambao mvua haikuwafikia Baba, rehema zako ziwafikie.
Those who didn't cultivate, God to give them the rain.
Lakini kwanza tumshukuruni sana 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 sana.
But first of all, we thank him so much.
Tena tumwambie Bwana zaidi na zaidi, wewe unajua kesho yetu, sisi hatuijui.
Again, we told the Lord, you know our future, we don't know.
Kila lisilofaa lililo mbele zetu tuokoe nalo, mabarabarani, mijini, masokoni, katika taifa letu Kenya, Uganda, Tanzania, dunia nzima, kila sio la kufaa sisi hatulijui.
All not worthy before us, save us, Lord. On the way in the cities, in the marketplaces, in our country here, Kenya, Uganda, Tanzania, the whole world. All not worthy, we don't know.
Utuokoe na ufanikishe kampuni za wandugu, biashara za wadada, ili wawe baraka kwa kanisa lako.
Save us and prosper brethren's companies, sisters' businesses, that they be a blessing in your church.
Ufanikishe watu wako ili nao wafanikishe kazi yako na kanisa lako.
Prosper your people, that they prosper your work too.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tupige magoti tumuombeni Mungu.
I ask you to kneel down and pray to God.
Asante Baba wa Yesu, Baba mfalme, umeturehemu Baba, rehema hizi ziwafikie hata nao kuwafikia kule ambapo mvua haikufika ifike mijini, manyumbani. Mungu, rehema hizo, maana hukufanya hivyo kwa sababu tu wenye haki. Ni rehema zako Baba nazo uliotufunika sisi na rehema hizo, ukafunike wandugu wale ambao hawakufikiwa kwa rehema zako. Kutenda kwetu maana tu wenye haki, kufanya kwetu maana tu wenye haki, kutenda kwetu maana tu wenye haki. Rehema zako Mungu, rehema zako Baba wa ulimwengu, tuokoe Baba, tuokoe mchungaji mwema, kufanya hivyo kwa sababu sisi ni wenye haki, kwa rehema zako tuokoe Baba. Asante, ukawaokoe na wao iwafikie rehema hizi. Asante ndugu zetu ambao wameleta vilio vyao mbele zetu, ukawatimizie haja za mioyo yao Bwana, ukawaponye haja za mioyo yao pia, ukawaponye. Ndugu wote ambao wameleta vilio Baba, ukawaokoe, ukawaponye haja za mioyo yao, ukawaokoe na kuwaponya haja za mioyo yao, ukawaokoe, ukawaponye, ukawatimizia Baba haja za mioyo yao, kwa jina lako tukufu. Waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Tunaamini ya kwamba tukiomba hivyo Bwana Mungu wetu amesikia.
We believe when we pray that way, the Lord our God has heard.
Yeye alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
He said, you pray, you shall be given, knock, it shall be opened for you. Seek, you shall find.
Basi na sisi ni wanawe, tunaamini amesikia kwa jina la Yesu.
So we are his children. I believe he has heard in the name of Jesus.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close the prayer.
Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa kazi, Mungu wa kuokoa Bwana. Asante kwa rehema zako. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako tangu jana Bwana, unampa kunena kwa ajili yetu Bwana. Asante kwa neema yako Bwana kwa ajili yake Bwana. Asante Bwana, tunashukuru maana Bwana unamsikia mtumishi wako maombi yale yote Bwana, watu wako wamekukimbilia kupitia yeye mtumishi wako Bwana. Tunaamini umejibu Bwana, umepeana haja za mioyo, umeenda kuwatuliza mioyo Bwana. Wale wanaugua Bwana umeenda kuwaponya, wale wana shida mbalimbali Bwana umeenda kutenda. Asante Mungu wa mwanzilishi, maana wewe ni Mungu wa kuokoa Bwana. Tufumue kwa amani Bwana, ili jina lako Bwana likazidi kutukuzwa Bwana katika maisha yetu Bwana, katika kazi zetu, katika nyumba zetu Bwana, ukajidhihirishe Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana.
Mwana wa Mungu, angalia Bwana mtumishi wako, simpungukie Bwana, endelea kumjaza, endelea Bwana kumzunguka na utukufu wako Bwana, kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Nyumba ya mwanzilishi, endelea kuwatuliza moyo Bwana, watulize moyo Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana, wasipungukiwe na kitu. Mungu, wakumbuke, watulize moyo, haja za mioyo yao watimizie, wawe wazima Bwana, watembee wakikuinua wewe kwa ajili ya jina lako kuu. Asante, unaweza, kwa maana wewe Bwana nguvu na uwezo na mamlaka Bwana ni yako Bwana. Asante Bwana, tupumue kwa amani, katulaze kwa amani Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naamini umetenda na ni kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen, amen.
Amen. Asante Bwana.
Asante Yesu, asante Mungu wa mwanzilishi. Haleluya.
Mungu wetu atubariki sana sana sana.
Amen.